Chunga Karo, chunga!
Wewe!
Karo, mashamba ni mengi sana ya kuboresha. Karibu.
Katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Tunatembea nchi nzima kukutana na kufanya kazi na wakulima katika changamoto zao nyingi, huku wakiboresha mashamba yao. Kuelewa mabadiliko ya tabia nchi imekuwa changamoto kwa wakulima wengi. Karibu katika kipindi chetu maalum cha mabadiliko ya tabia nchi.
Upepo, unyevu unyevu, nyuzi, uwezekano wa mvua kunyesha. Yaani hii yote inamaanisha nini?
Hali ya anga imeathiri mapato na mavuno yangu kama mkulima kwa hali kubwa. Hii ni kwa sababu tumepanda kwa msimu, afu kisha bila matarajio ya mkulima mvua inapotea.
Paul Murage kutoka Idara ya Hali ya Hewa Kenya ni mtabiri wa hali ya hewa, na yeye ndiye anafaa zaidi kutusaidia jinsi tunavyoweza kuendana na mfumo wa hali ya hewa unaobadilika kila uchao. John, mara ya mwisho mvua kunyesha sehemu hii ilikuwa lini?
Naam. Miezi 3 imepita kuja kuwa mvua, imekuwa ikipungua tu kidogo, yenye huwezi tegemea. Pattern yake kunyesha haijakuwa ikifuatana.
Vile umesema mvua inanyesha alafu inapotea, hujui hata kiwango chake.
Naam.
Hii ndio ushahidi wa mabadiliko katika tabia nchi.
Naam.
Jiandae kwa mvua zisizotabirika kwa kuvuna maji shambani. Funga michirizi na weka matenki, na kama shamba lako lina mwinuko, elekeza maji ya ziada yanayotiririka kwenda kwenye mabwawa. Tukiingilia maybe mababu zetu ama tuende kwa baba yako hapa karibu tu, au ni wale watu ambao pengine wangeangalia kuna wanyama fulani nikiona najua mvua itanyesha leo.
Yes. Naam. Naam. Alright.
Mambo yamebadilika. Wewe unajuaje pengine kesho kutakuwa na mvua ama kutakuwa na kiangazi?
Naam. Nimeweza kupata mafunzo kupitia njia ya simu, iShamba.
Unatumia iShamba?
Naam. Imesaidia sana kwa sababu wananiambia kutakuwa na mvua hii wiki siku kadhaa.
Madhumuni yangu ya kukuja hapa ni kukuelimisha kidogo, ili ukipata hiyo ujumbe, siku ya Alhamisi kutanyesha, Jumatatu, Tuesday na Wednesday hakutanyesha.
Naam. Naam. Naam.
Kama vile nimepita huku kwa hii shamba yako, naona umepanda mahindi ya ng'ombe. Unajua mahindi ya ng'ombe ukikata lazima ikae siku 3 kwa shamba ili ikauke.
Naam.
Si vyema ukate alafu ianze kuozea hapo.
Naam.
Kwa hivyo wewe unataka ujue siku ngapi haitakuwa na mvua ili uweke hata siku ile waweza nyunyizia, kwa sababu ukinyunyizia alafu ioshwe, hiyo ni hasara.
Naam. Naam.
Kabisa.
Na ndio kitu ingine hiyo ya wiki, kwa sababu tunakupatia hiyo ya wiki, waweza taka kuajiri vibarua na ujue mvua hii itanyesha kutoka saa 8. Ajiri vibarua wengi, walakini unalipa mpaka saa 6 wanaondoka.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unakuwa ukipunguza hasara ile unaenda.
Bwana Murage, sasa hapa sijui kama tutakuwa acrobats tucheze hii mchezo ya mipira ama sijui hizi ni za nini.
Yeah. Nimebeba hizi ndule mpira hizi ili ya kusaidia mkulima huu wangu aelewe kuwa mambo ya utabiri ya hali ya anga haikuangi 100% kwa 100.
Naam.
Kuna uwezekano ingine haitatokea hivyo.
Naam.
Mkulima asiegese upande moja tu.
Naam.
Kwa hivyo sasa unajipanga, unasema hata ikikosa kuku kama zile naona hizo hazitaki mvua. Kwa hivyo naangalia kashamba yangu kidogo hapa ni pande hii. Niko na ng'ombe. Kwa hivyo hata mahindi ikipotea nitasiagia ng'ombe.
Naam.
Na ndio tukitaka uwe funzo kwa wakulima wengine.
Naam.
Ili hii ikipotea umwekele hapa.
Naam.
Je, umeelewa? Wacha turahisishe. Kilimo mseto kinakusaidia kujiandaa kwa mvua kubwa au ndogo. Mimea inayohitaji mvua kidogo itafanya vyema kama mvua zitakuwa kidogo, na mimea ya kuhitaji mvua kubwa yatakuokoa kama mvua zikiwa kubwa. Kama hakutakuwa na mvua, basi mifugo itakusaidia kuendesha shamba.
Kwa hivyo ningetaka saa hii Kalo vile yako tuseme ndiyo hali ya anga. Ujifunike hivyo, alafu tuanze hiyo mchezo ili John aelewe.
Wacha. Mimi ndio hali ya anga basi.
Yeah.
Mimi ndo naamua kama nitanyesha ama
Yeah.
Ama
sinyeshi.
Yeah.
kutanyesha.
Kwenye bakuli kuna mipira 10 ya kijani na 10 ya rangi nyekundu. Uwezekano sawa wa mvua au kukosa mvua.
Hakuna mvua.
Hakuna mvua.
Naam.
Hali ya anga tembea tena. Tunajua wewe hakuna mtu anakuku.
Aha. Mimi vile nitataka tu ndio nitafanya.
Vile nataka.
Hapo
Kuna mvua.
Kuna uwezekano wa mvua.
Naam.
Walakini ujue kuna uwezekano wengine hakutakuwa na mvua. Kalo tuende ingine.
tena.
Tena.
Ehe.
Yaonekana tena kuna mvua.
Kama vile tuseme kidibu yako kimejaa, alafu wiki mzima hakuna mvua. Unatoa hiyo maji kwa hiyo kidibu unamwagilia sasa. Unaona umuhimu ya vile hiyo maji umeweka pale.
Naam.
Sasa nataka tuwe na uwezekano wa mvua kutonyesha.
Nataka tutoe hata 6.
6.
Kwa hivyo zaidi tunasema mvua yaweza kuwa ndogo kabisa.
Ehe. Hapo.
Hakuna mvua. Haya, twende tena.
Tuendelee.
Tena mvua haiko.
Haiko. Endelea tena.
Yaonekana mvua imepotea.
Utabiri unapotabiri kosa mvua, andaa shughuli za shamba lako kwa ajili ya msimu wa ukame.
Kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya anga, tumia utabiri ya hali ya anga.
Naam.
Utabiri ulisema ya kwamba leo kutanyesha. Naona sasa hakuna hata tone moja la mvua. Mkulima atafanya kazi namna gani? Kuweza kuendana na mabadiliko ya tabia nchi ni jambo muhimu sana kwa mkulima. Pia ni muhimu sana kuelewa utabiri wa hali ya hewa unamaanisha nini na namna unavyoweza kupata taarifa sahihi ili uweze kupanga shughuli zako za kilimo. Ili kuweza kumsaidia John kuelewa hili jambo vema, tumemuita Paul Murage wa idara ya hali ya hewa. Bwana Owen, hebu tuelezee msimu wa mvua hapa umekuwa namna gani?
Kusema ukweli Bwana Tony, kumekuwa na mabadiliko sababu ile timing ilikuwa mbeleni, unasema hapa nitapanda mimea yangu wakati fulani. Sasa hakuna hiyo kalenda kwa kazi zetu. Kwa hivyo imekuwa changamoto sana
Mkulima wetu anaongea kuhusu mabadiliko ya hali ya anga na climate change na kimombo.
Climate change. Bwana Owen, na utabiri wako wa hali ya hewa unautoa wapi?
kutoka kwa either redio ama kwa runinga.
Ni vyema jue hiyo inakuanga ni kujumuisha Kenya yote. Badala ya kutumia hiyo ya Kenya mzima unapata kwa redio. Tuko na ushirikiano hata na Aisha hapa na idara ya utabiri ya hali ya anga. Kuna utabiri ya hali ya anga ya kaunti ya Nyandarua. Na alafu uende mpaka ward, kijiji yako hapo eneo hiyo, kwa sababu Kipipiri ama Kinangop ni kubwa, iko na ujumbe kadhaa katikati ya hiyo ujumbe. Kwanza ni kiwango gani ya mvua unatarajia kutoka siku ile mvua itaanza mpaka ile siku itaisha. Hiyo mvua kiwango hiyo chote ikiwa ni milimita 400 ndio inataka ikusaidie kuamua ni mumea gani, na hata ikiwa ni mumea iko na variety katikati yake. Ikiwa ni mahindi ya siku 90, ya siku 100. Ukimaliza kupatiana hiyo, tunakufuatilia na ingine ya kila wiki tunakuongeza ingine. Kwa hivyo hiyo ya wiki moja itakusaidia sana kwa ile activity unafanya kwa hiyo shamba.
Tuingililie kiwango cha mvua. Umuhimu wa kujua kiwango cha mvua kinasaidia vipi?
Ukimpima milimita 20 ya mvua imenyesha kwa hiyo shamba yako, ndio tunasema mvua imeanza. Kupata kiwango dogo kuliko hicho, mvua haijaanza. Na ndio inafanya inabidi upande tena, kwa sababu zilimea alafu itakauka kwa sababu haijafikisha hiyo milimita 20.
Vizuri sana. Bwana Owen, uko na swali?
Nina swali kulingana na vile umetuelezea vizuri sana. Hizi milimita zinamaanisha nini wakati unasema milimita fulani zimenyesha kwa shamba yangu?
Tukiangalia hapa niko na sehemu 4 ambayo ningetaka ikae kama ni shamba yako. Tumefanya kipimo cha hesabu Owen ya milimita 5, nikiweka kwa ploti yangu ya kwanza, uangalie hiyo mvua vile inanyesha. Mbegu yangu haijafikiwa kwa sababu ile mbegu huwa unaishibulia chini. Kwa hivyo hii milimita 5 ikinyesha mvua haijaanza, Wakati hiyo msimu inaanza. Lakini saa ile mvua katikati ya msimu hii unyevunyevu inatosha hii kuendelesha mmea. Ukienda nichukue milimita 20, hii ikinyesha siku moja mbili ama tatu, hii mvua ni ya kuonesha hii maji imetosha, mvua imeanza. Ikifika katikati ya msimu sasa, inyeshe hii kiwango ya 100 kwa siku moja, utaona mshanga yako yote na rotuba ile ulikuwa umeweka na fertilizer zote hata imeanza kuingia kwa mashamba ya wenyewe. Kwa hivyo hii maji ndio huwa unatengenezea pengine kidimbwi ya kuharvest hii maji. Ile siku ile hakutakuwa na mvua inakusaidia hii.
Kutakuwa na maji.
Na ndio tunaambia wewe uwe rafiki yetu na wakulima wengine, ukitumia cover crop ama mulching, hata inyeshe ya milimita 100 kwa siku, utapata kuna unyevunyevu imeachwa katika shamba lako. Na hii kipimo tumepima milimita 400. Hii ndio unatarajia shamba yako ipate msimu mzima kutoka ile siku mvua ilianza mpaka siku ile itaisha.
Je, umeelewa hayo? Basi wacha tufafanue. Milimita 5 za mvua haziwezi kufikia mbegu yako ili kusaidia kumea au kuchipuka. Ili mbegu yako iweze kumea, utahitaji angalau milimita 20 za mvua. Kama utabiri ni milimita 100 na zaidi za mvua, unashauriwa kufunikia shamba lako na kujiandaa kuvuna maji ya mvua.
Sehemu hii ni kavu na haipati mvua ya kutosha. Lakini cha kushangaza ni kwamba karibu kilomita 10 kutoka hapa kunaweza kuwa na unyevu au hata mvua nyingi. Swali ni je, hii inawezekanaje? Kenya ina mifumo na tabia tofauti tofauti ya mvua katika kanda tofauti. Hii inaweza kutofautia hata katika ngazi ya kaunti. Hali ya hewa ya mahali inatambulika kutokana na vitu mbalimbali: vilima, mabonde, ukaribu wa bahari au ziwa, msitu na upepo. Ukiangalia utabiri wa hali ya hewa, usisikilize tu utabiri wa jumla wa kaunti. Ni muhimu kwamba upate utabiri katika ngazi ya kata yako. Kuelewa vyema taratibu za hali ya anga, tumemuita rafiki yetu Murage kutoka idara ya hali ya hewa. Murage, sasa ona hapa ukiangalia unaona ni kama uko wapi?
Shamba la Edeni.
Garden of Eden. Yaani siamini. Ni kama dakika 30 tu tumetumia kufika hapa. Hali ya anga ni tofauti.
Tofauti sana.
Kule tumetoka kumekauka. Hata huwezi kuona nyasi.
Tena sana. Tena sana.
Baya.
Hakuna maji. Huku tukipita tunaona huko chemichemi.
Ni mito.
Hii ni mambo ya ajabu sana. Unajua wewe ndio mtaalamu hapa, hatuelewi.
Hewa haifuati mpaka. Ama hali ya anga ya hapa kuna chemichemi, kuna maji inatoka chini. Imefanya hii eneo iwe na miti kwa sababu imebadilisha hali ya hapa.
Uwepo wa mlima au kilima unaathiri mvua kupitia upepo. Upande upepo kutokea hukuwa na mvua nyingi kuliko upande wa pili upepo unakovuma. Maziwa na maeneo makubwa ya maji yanasababisha mvua pale maji yanapovukizwa kutengeneza mawingu ambayo hushuka kama mvua. Maeneo yenye msitu pia yanapata mvua nyingi, kwani miti hutoa mvuke unaosababisha mawingu ambayo hushuka kama mvua.
Si ati ni huku kwenu peke yake. Nchi kama ya Kenya, na ningetaka tuone hapa Hii ya Kenya.
Hii ndio ramani ya Kenya hii.
Joseph, waweza onesha Taita Taveta County kwako ni wapi?
Taita Taveta hii.
Taita Taveta ikiwa kubwa ni kama hewa ya Kitui, Makueni, sehemu za chini za Kajiado. Walakini tukikuja sasa Taita Taveta, umeona hata kwa mfano vile umetoka kwa shamba yako, ile iko upande ule, iko tofauti. Hiyo ndio itakuelekeza kama ni mifugo gani utaweka huko, ni mimea gani utaweka huko.
Hata katika ngazi ya kaunti kutakuwa na maeneo tofauti yanayopokea kiasi tofauti cha mvua. Inamaanisha unachopanda katika eneo moja kinaweza kuwa tofauti na eneo jingine.
Wakati mvua zinanyesha, maji mengi yanaporomoka kuja huku. Unakuta kunakaa na mafuriko.
Sasa nikiuliza mtaalamu, nawezaje kutumia hii mnaita mabadiliko ya hewa ya nchi kule sehemu ya juu na hii sehemu ya chini?
Idara ya utabiri ya hali ya anga ilifungua maofisi ya kaunti, na sasa tunashirikiana na iShamba kukuletea utabiri ya wiki. Hiyo ndio inakusaidia kupanga mipango yako ya shamba ya hiyo wiki. Kwa mfano, kiwango ya mvua ya kwako upande ule ni ndogo, ndio nakwambia uwekeze maji ili uanze kutega hiyo maji. Na upande huu uwe unatumia utabiri ya hali ya anga ambao itakufahamisha mvua itaanza lini, ni wakati gani mvua itakuja mingi iloe na iende kuleta mafuriko kwa shamba, ili unaweza kuwa unahamisha vitu yako. Ili uende kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, tumia ujumbe wetu wa utabiri ya hali ya anga.
Na kwa hayo, hebu tuone wiki hii hali ya hewa itakuwaje.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za hali ya hewa na kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, tunatarajia mvua kidogo sana hadi ukosefu wa mvua kabisa Kenya nzima. Kaskazini, mashariki ya juu na mashariki ya chini, ikijumuisha Mandera, Wajir, Isiolo, Meru, Tharaka, Kitui, Makueni na Kajiado, zitaendelea kupata mvua kidogo sana chini ya milimita 5 wiki nzima. Hata hivyo, maeneo ya chini ya Garissa yatakuwa tofauti, yakipata hadi milimita 25 za mvua kwa ujumla. Kaunti za pwani zitapata mvua kidogo hadi milimita 15 wiki hii. Hii inajumuisha Tana River, Kilifi, Mombasa, Kwale na Taita Taveta. Lamu ndio kaunti pekee katika ukanda huu ambayo inatarajia mvua ya wastani ya hadi milimita 50 kiujumla. Kaunti za katikati mwa Kenya zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5 wiki nzima. Hii inajumuisha Laikipia, Nyandarua, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Embu, vilevile Nairobi na Kiambu. Sehemu kubwa ya kaunti za bonde la Ufa kaskazini, katikati na kusini zitakuwa na mvua ya wastani ya hadi milimita 50 wiki nzima. Hii itanyesha kuanzia Pokot Magharibi, Baringo, Uasin Gishu, Kericho, Bomet, Nakuru hadi Narok. Turkana na Samburu zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5. Ukanda wa Magharibi na Nyanza utapata mvua kidogo hadi mvua ya wastani kati ya milimita 5 hadi milimita 50 wiki nzima. Hii itasambaa katika kaunti za Busia, Kakamega, Bungoma, Vihiga hadi Siaya, Kisumu, Nyamira, Kisii na Migori. Mkulima, mvua inavyoendelea kupungua, endelea kuweka na kufunikia kwa majani makavu mimea yako ili kusaidia kubakisha unyevunyevu ardhini. Ziba mashimo au matundu yote katika banda lako la kuku na la ng'ombe ili kuwaweka katika hali nzuri msimu huu wa baridi. Kwa kufanya hivi, utawakinga kutokana na magonjwa yatokanayo na hali ya ubaridi kama homa ya mapafu yani pneumonia, ambayo ni ugonjwa wa kawaida kwa ndama na ugonjwa hatari wa homa ya ndege kwa kuku. Ondoa kwekwe na vuna maji ya mvua kila kunaponyesha ili uyatumie msimu wa kiangazi. Kwa utabiri wa hali ya hewa wa kina kwa ajili ya eneo lako, wasiliana na iShamba. Piga simu nambari 0711 082 606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Lakini usiondoke, kuna mengine mengi bado yanakujia. Karibu tena katika Shamba Shape Up. Haijalishi uko katika mazingira gani, lazima uelewe hali ya hewa na jinsi utabiri wake unaweza kufaidi katika ukulima wako. Phoebe, nilijua lazima nikupate mahali ukifanya kazi.
Yes. Ndio kweli.
Na sasa mimi naona pande hii joto kali. Sasa hii ukulima wako unafanya namna gani na hii joto yote?
Kutokana na ule ushauri nimepata kwa maafisa wa kilimo, nimeweka hii nursery bed chini ya hii greenhouse ambao ina hali ya anga ambao ni tofauti kidogo na pale nje.
Ujuzi uko nao, lakini wajua nini? Kuna jamaa fulani ambaye anataka kukutana naye ili mzungumze. Na najua akisikia maneno yako pia atafurahia sana. Haya, tuende tukutane naye.
Ningependa kumuona. Tukutane naye.
Anakungojea.
Asante.
Haya, tuende hivi tukutane naye.
Haya.
Twende.
Tangu nianze kushirikiana na mashirika, nimekuwa nikipata hata utabiri kutoka kwa shirika ya ACReSAL ambao msimu uliopita walitupatia huo utabiri hata wiki ya weekly, ikawa kila wiki tunapata utabiri mpaka siku ambao mvua ilinyesha. Kwa hivyo ilisaidia sana.
Phoebe ameonyesha kuwa mkulima mjanja na ameendana na mabadiliko kwenye kilimo chake katika eneo hili kame.
Tumemwalika Paul Murage kutoka idara ya hali ya hewa kuja kufanyia tathmini kile ambacho amefanya na kumwendeleza kimaarifa.
Bwana Murage hapa unamuona hapa, huyu amebeba mvua, ameibeba yani utabiri wa hali ya hewa.
Na utaalamu
Bwana Murage hapa umejionea yapi?
Kitu ya kwanza kimenikaribisha kwa boma yako, kwa shamba yako, ni ile mashine yetu ya kupima mvua, kwa kimombo tunaita rain gauge. Vile vile na nimeona umeweza kuhifadhi maji ambayo imetoka kwa barabara. Nimeona uko na kidimbwi umefanya mzuri, na kuna pahali ambapo matope ikikuja, ina maji inakuja inakaa kidogo. Ako na kidimbwi hiyo yake iko na maji mpaka saa hii. Na ukiangalia pahali ingine na ni maji safi kwa sababu inamfanya toni hapa ni kusoma.
Wajua kwamba ule ujuzi ambao umeona akiwa nao, tungetaka pia upatie watazamaji wetu na wale wakulima wengine waweze kujua huu ujuzi. Tuanze kwanza na hiki kifaa cha kupima mvua, rain gauge.
Nimekuwa nikipima kila siku saa 3 asubuhi. Hiyo muda wote wa mvua nimepima kutoka siku ya kwanza ya mvua mpaka siku ya mwisho.
Na umeunakiri?
Nimeunakili mpaka niko na nakala iko hapa.
Hebu nione. Rekodi zote ziko hapa.
Ziko hapa, ziko hapa.
Haya basi, rekodi zake ndizo hizi. Hebu tufafanulie zasema nini?
Tulianza sisi kupima mvua na kuweka rekodi kama hizi, kunakili kila siku mwaka wa 1882, 1882.
What? Long time ago.
Port Reitz in Mombasa.
Hizo rekodi bado ziko?
Siko hizo rekodi kama hizi za mkulima wangu. Ni vyema vile amenakili, hajaandika ati hakukunyesha, anaacha hivyo. Tarehe 1 hakukunyesha. Tarehe 2 akanakili 9. Kumbuka milimita 20 ndio mwanzo ya mvua. Kwa hivyo hiyo mvua sasa ya hapa ilianza tarehe 3. Na nikiangalia iliponyesha tarehe 3, ikafuatwa na siku ingine 3 hakuna mvua. Ilianza tarehe 3 na ikaisha tarehe 13. Siku 40 peke yake.
Yeah.
Na nikijumuisha nimeona imekuja milimita 147.9, 147. Mvua dogo sana.
Aha.
Dogo sana.
Ni ndogo.
Wow! Mvua zikipotea ghafla namna hiyo, kwa mkulima ni changamoto. Utajuaje ni wakati gani wa kupanda? Unatakiwa kutumia mbinu gani siku hizi?
Kuna sehemu moja niliweka ile mitaro tunaita ripping.
Kupasua au kurarua udongo kunasaidia kuhifadhi unyevu kwenye udongo kwa kuruhusu maji ya mvua kupenya ndani zaidi kwenye mistari na kuyatega ndani kwa matumizi ya mmea. Unapolima na kuondoa magugu, unafungulia udongo kupigwa na jua, hivyo kupoteza unyevu wa udongo. Ni muhimu sana kupanda kwa wakati. Kupanda kukiwa kukavu ni bora katika maeneo kame ili kuhakikisha unatumia kikamilifu kila siku ya mvua itakapopatikana. Tofauti ya siku 5 hadi siku 7 kunaweza kusababisha mimea kutofanikiwa.
Mavuno iliyotoka kwa rip lines ilikuwa inaridhisha zaidi kushinda hii imetoka kwa hii conventional, hii kawaida, njia ya kawaida ya kilimo.
Kuelewa mabadiliko ya tabia nchi ni ngumu, lakini ukitumia utabiri wa hali ya hewa utaweza kujiepusha na hasara kwenye shamba lako.
Huku hali ya anga inakuanga juu sana.
Joto.
Joto, maji inakuwa chache na mimea inaanza kuharibika. Mvua inakuwa kiasi tu.
Vincent,
Yeah.
Nini inaendelea hapa?
Tunaweka hizi drips.
Drips ya kupanda nini?
Ya kupanda mahindi.
Mnatumia drips kupanda mahindi?
Yeah.
Hapa lazima kuna kitu ambayo sielewi, lakini tutaelewa tu. Wacha niende nirudi. Sawa?
Sawa.
Haya, endelea na kazi. Kuelewa mabadiliko ya hali ya hewa ni ngumu na jinsi ya kuendana nayo ni muhimu kwa kila mkulima. Ndio maana tumemuita Paul Murage kutoka idara ya hali ya hewa ya Kenya. Unajua watu wengi wanasema Ukambani hakuna maji. Nyinyi mnatoa wapi maji?
Maji tunatoa kwa mto.
Na mto iko wapi?
Kama kilomita 1.
Kilomita 1.
Yeah.
Kwa hivyo hii maji lazima mupump.
Yeah.
Kwanza ni kushukuru nyinyi mkiwa vijana, kwa sababu mvua hapa kwa mfano, mko pahali ya kiangazi, but mnaonesha inawezekana. Inawezekana. Kwa hivyo zaidi nimezunguka hapa, kuna kitu moja imenifurahisha, vile wanalima. Kwanza vile wamepanda hapa juu. Mvua ikinyesha itaingia kwa hizi mitaro hapa tumekanyanga. Na mizizi ya hii mahindi kwa sababu inaenda chini itakunywa maji kutoka chini. Nyinyi mko na maji ya kulima. Walakini vile mlitime mzuri, mpande kabla msimu ianze. Ili msimu ikianza mnaasha gharama hiyo ya kupiga maji. Naona kama vile sasa vile anafanya.
Ni werevu hawa.
Kwa hivyo sasa, kwa sababu uko na maji, usingojee kama ule mtu mwingine ambaye hana maji yako.
Unaweza kutumia umwagiliaji vizuri. Fanya upanzi wa mimea yako mapema ukitumia umwagiliaji. Pindi mvua kidogo inapoanza kunyesha, itasaidia mimea yako kukomaa na kuzalisha mapema. Ina maana unaweza kuuza mazao yako sokoni kabla ya wengine.
Uza ikiwa hii ya kuchemsha, green maize, iko na pesa sana. Usianze kuangalia soko ya hapa Mumbuni, hapa Kidhomi. Angalia town kubwa. Mahindi saa hiyo iko hivyo green, ndio hata majani iko mzuri na ng'ombe. Jioni unarudi kwa hii shamba, unapanda kitu ingine.
Mahindi mabichi ni mahindi yanayovunwa wakati bado hayajakomaa, yakiwa na maziwa maziwa. Unapovuna mahindi mabichi, inamaanisha unapata bei nzuri. Unaweza kutumia malisho mabichi kutengeneza silage na unaweza kupanda zao jingine mapema.
Kitu kingine Kalo, ningetaka kuwafundisha, usipande nyanya yote pamoja, gawanya vipande kwa shamba. Hii ikitoka, hiyo ingine na ina ni kama lili. Umepata hivi sasa? Kwa hivyo si ati nyanya zako zote zimetoka. Kitu kingine nimeobserve hapa mnafanya mzuri, upanzi wa matunda. Unaona hii maembe na machungwa.
Matunda iko kwa wingi.
Mahindi ikipotea unauza matunda. Kwa hivyo sasa umeongeza hata forest cover kwa shamba yako. Umepunguza erosion huwa inaletwa na upepo.
Mmomonyoko wa udongo.
Mmomonyoko ya udongo. Kitu yangu ya mwisho, mko na kipimo ya kupima mvua ile inanyesha hapa kwenu?
Hata
Tunaangalianga tu kwa simu.
Unaangalia kwa simu. Na sasa ndio tuko hapa, uwe ukipata utabiri ya hali ya anga kwa simu yako. Inatoka kwa idara ya utabiri ya hali ya anga. Unapata kwa simu yako kutoka kwa iShamba. Unapata mvua ya hii wiki ni kiwango hii. Na kutanyesha siku gani? Kwa sababu hizo siku kunanyesha, usinyunyizie ili hasara usiende kwa hizi mbegu.
Okay. Yes. Ai, hapa mtapata kila kitu hapo kwa shamba. Unaona una ujuzi? Ai.
Sio tena biashara kama kawaida. Nina hakika umejifunza kitu kipya kuweza kuendana na mabadiliko ya tabia nchi. Badilisha na endana katika mbinu zako za kilimo. Wasiliana na iShamba kwenye nambari 0711082606 kwa taarifa zaidi. Tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up.